Kesha la asubuhi, Juni 3. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya upendo wako maishani mwetu. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kumlinda mwana wako na binti yako anayesikiliza masomo haya. Jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa namna ya pekee ambavyo kila mmoja anayo mengi ya kulitukuza jina lako. Na ikiwa yuko mmoja ambaye hali yake ya kiafya si nzuri, huyu tunaomba kwa ajili yake, fanya uponyaji kwake. Lakini si hivyo tu, hali zetu za kiuchumi, hali zetu za kiroho, hizo nazo ukazitibu kwa kila mmoja sawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema thamani halisi ya fedha. Imejengeka katika kitabu cha Mithali sura ya 3 aya 9 na ya 10. Neno la Mungu linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Aya hii inafundisha kwamba Mungu kama mpaji wa fadhila zetu zote ana haki ya vyote, kwamba haki yake inapaswa kufikiriwa kwanza na kwamba baraka ya pekee inawafuata wale wote wanaoiheshimu haki hii. Hapa imeonyeshwa kanuni ambayo inaonekana katika shughuli zote za Mungu na wanadamu. Bwana aliweka wazazi wetu wa kwanza katika bustani ya Edeni. Aliwazunguka kwa kila kitu kilichoweza kuhudumia furaha yao, na aliwaamuru wamtambue yeye kama mmiliki wa vitu vyote. Ndani ya bustani alipanda kila mti uliopendeza macho au mzuri kwa chakula, lakini kati yake aliweka mmoja akiba. Adamu na Hawa wangeweza kula kwa uhuru kutoka katika mingine yote, lakini kwa mti huu mmoja Mungu alisema usile. Hapa palikuwa na jaribu la shukrani na uaminifu wao kwa Mungu. Hivyo Bwana ametupatia hazina ya thamani sana ya mbinguni kwa kutupatia Yesu. Kupitia kwake ametupatia vitu vyote vya kufurahisha kwa wingi. Mungu amewakabidhi watu rasilimali, amewapatia nguvu za kupata utajiri. Hatujapewa pesa ili zitupatie heshima na tujikuze nafsi. Kama mawakili waaminifu tunapaswa kutumia kwa ajili ya heshima na utukufu kwa Mungu. Baadhi hudhani kwamba sehemu tu ya rasilimali zao ndizo za Bwana, wanapokuwa wametenga pembeni sehemu kwa ajili ya makusudi ya kidini na matendo ya fadhila, wanafikiria kwamba kilichobaki ni mali yao wenyewe kwa ajili ya kutumia wanavyoona inafaa. Lakini katika hili wanakosea. Vyote tunavyovimiliki ni vya Bwana na tunawajibika kwake kwa namna tunavyovitumia. Katika matumizi ya kila senti itaonekana kama tunampenda Mungu sana na majirani zetu kama nafsi zetu. Pesa zina thamani kubwa kwa sababu zinaweza kuwa zenye manufaa. Katika mikono ya watoto wa Mungu ni chakula kwa wenye njaa, maji kwa wenye kiu na mavazi kwa walio uchi. Lakini fedha si za thamani zaidi ya mchanga kwa sababu tu imewekwa katika matumizi ili kutoa mahitaji muhimu ya lazima kwa kuishi, kwa kuwabariki wengine na kuendeleza kusudi la Kristo. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.